Wazazi na wanafunzi walioathiriwa na mradi wa elimu wa Ufini na Canada uliozua utata wamerejelea miito ya kutaka wafidiwe baada ya mahakama moja kumwondoa lawama seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago kwenye kesi hiyo ya uhalifu. Uamuzi huo ulizua maandamano mjini Eldoret ambapo waandamanaji walidumisha kwamba wataendelea kudai fidia.
Uchukuzi ulitatizwa kwa muda mjini Eldoret baada ya wazazi na wanafunzi waliopoteza pesa zao kwenye mradi wa elimu ya ughaibuni huko Finland na Canada kuandamana kulalamikia uamuzi wa mahakama uliotamatisha kesi ya uhalifu dhidi ya seneta wa Uasin Gishu Jackson Mandago. Mahakama ya Nakuru ilimwondoa lawamani seneta Mandago na kuhitimisha kesi ya uhalifu iliyomkabili gavana huyo wa zamani wa Uasin Gishu.
It is now 4 years. Na tumekuwa tukiongojea justice, tumeenda Nakuru. Juzi ruling yao wakasema ana hatia.
Juzi mimi nasikia hii koti amesema anaangusha kesi. Kitu iliniuma siku hiyo, sikulala.
Uamuzi huu ukizua ghadhabu miongoni mwa familia zilizoathiriwa zikisema zilitumai kesi hiyo ingeliwapa haki baada ya wengi kuuza ardhi, nyumba na mali nyinginezo ili kugharamia masomo waliokuwa wameahidiwa ughaibuni.
Alienda akafanya, hata sikuwa na habari, akaniambia amefanya interview na amepita. Sasa ilibidi nitafute pesa nilipe. Nikaja nikalipa pesa.
I remember a lot of students here had a lot of dreams to pursue overseas. They had seen a good life. They wanted to make and change the life of their home. But now, some of them are living in rentals. They have become squatters and they had a very good land.
Wazazi walishtumu serikali kwa kile walichokitaja kuwa kushindwa kuwalinda waathiriwa, na sasa wanataka pesa walizolipa kwa ajili ya mpango huo zirejeshwe bila kucheleweshwa. Aidha, walitilia shaka jinsi uchunguzi kuhusu suala hilo ulivyoendeshwa na wakatoa wito wa uwajibikaji kuhusu fedha zilizopotea. Waandamanaji hao waliapa kutolegeza msimamo hadi serikali itakaposhughulikia malalamishi yao na wazazi walioathiriwa kufidiwa pesa zao.